Neno.
Kumbe wachungaji wasioweza kufahamu neno wanaitwaje?
Umbwa walio bubu.
Nakubaliana na wao?
Ndio.
Hatukubali nao. Neno la Mungu linasemaje? 23.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Wapenzi watukufu watazamaji wa channel ya Daawa Online TV, baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu, si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa uongofu na dini ya haki ili iweze kuja kushinda. Ndugu zangu, kama mlivyoona masiku machache yaliyopita tulikuwa na mhadhara mkubwa kabisa katika ardhi ya Mbagala, katika uwanja wa mpira wa Zakhem pale. Mhadhara ulikuwa mkubwa, tulifanya matangazo, lakini mhadhara ule haukuisha kama tulivyotaraji. Kwa hiyo mliona kimya kidogo, mhadhara ulikatishwa, lakini kuna sababu ambazo zilijitokeza, mhadhara ule ukaweza kufungiwa. Kwa hiyo mhadhara ule umefungiwa tukiwa tumeanza takriban siku mbili. Tulikuwa na kibali cha siku 10, lakini tulichelewa kidogo kuanza. Tulianza tarehe 14 na ilikuwa kibali chetu kinaisha tarehe 20. Lakini kilichojiri ni kwamba baada ya pale mhadhara ulifungiwa. Kwa hiyo ninaamini kwamba baada ya mahojiano na jeshi la polisi walieleza kwamba kuna watu wamelalamika, japo hatujawaona, lakini kwamba kuna fitina pia zinajitokeza. Kwa hiyo tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo mhadhara ule ulivunjwa, lakini tuombe radhi wale ambao wapenzi ambao walikuwa wakifuatilia katika chaneli mbalimbali, lakini wengine walikuwa wakija wamejaa uwanjani. Kwa hiyo sababu ambazo zimevunjwa mhadhara ni kwamba kuna fitina zilijitokeza, kwa hiyo ikaonekana kwamba mhadhara inabidi usimamishwe. Kwa hiyo tukaridhia mhadhara usimamishwe. Bahati nzuri ilialika wageni mbalimbali wakiwemo wahubiri wa Kiislamu, wahadhiri wa Kiislamu na wahubiri wa Kikristo ambao walikuja, akiwemo mwinjilisti Francis Ndacha pamoja na jopo lake na baadhi ya viongozi wengine ama wahubiri wengine wa Kikristo ambao walikuwepo katika, ambao ni wenyeji wa hapa Tanzania, akiwemo Jeff Masawe ambaye alikuwa ni mwenyekiti upande wa pili. Kwa hiyo kilichojiri ndio hicho. Nilikaa kimya kidogo kwa ajili ya kutafakari, lakini watu wasije wakaona kwamba hatujazungumza chochote. Kwa hiyo ninachosema, endeleeni kuwa na subira. Sisi kama viongozi wa dini, mara nyingi kuna kuwaga na misukosuko katika mambo haya ya kutangaza dini. Fitina huwa lazima huwa zinajitokeza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vishazoeana. Kwa hiyo endeleeni kuwa na subira, bado tutaendelea na mihadhara. Hatujafungiwa mihadhara kwa maana serikali imezuia mihadhara, hakuna. Kwa hiyo mihadhara tutaendelea nayo, na muda si mrefu pia na mihadhara tutakuwa tunafanya. Kwa hiyo ninachowaomba wapenzi Waislamu na sio Waislamu, wapenzi wa mihadhara, kwamba kilichojiri ni hicho. Nilikaa kimya kidogo kwa ajili pia ya kuvuta pumzi, kwa sababu kuna gharama pia zimetumika. Kwa hiyo pia tumepata hasara katika hili, lakini nawaomba wale ambao wameguswa katika hili, leo nimeamua kusema ili msije mkaona, kwa sababu mimi ndio nilikuwa msimamizi mkuu wa mhadhara ule na nilikuwa maandalizi makubwa, na mimi wale wote waliokuja walikuwa ni waalikwa. Kwa hiyo ninachokuombeni, endeleeni kuwa na subira. Serikali yetu bado iko makini. Kama mikutano ya siasa imeruhusiwa, mikutano ya dini haiwezi kuzuiwa. Kwa hiyo kulikuwa na sababu tu ndogo ambazo zilijitokeza ambazo zililazimika mkutano ukaweza kusimamishwa. Kwa hiyo nawaomba muendelee kuwa na imani, muendelee kuwa watulivu, na Uislamu ni dini ya amani. Unaposema al-Islam ina maana ya amani. Kwa hiyo pia dini yetu inatuhimiza uvumilivu wa amani. Kwa hiyo tukiwa tunajipanga kuendelea katika mwezi wa Ramadhani, basi tunaomba tutakuwa tunafanya mihadhara ya hapa na pale, lakini hatujazuiwa mihadhara kwa maana serikali imesitisha mihadhara, sio kweli. Kwa hiyo ni jambo tu lilijitokeza, mhadhara ukawa umesimamishwa, lakini mihadhara tutaendelea kuwa nayo. Usisahau kusubscribe katika channel hii, comment, toa mawazo yako katika comment, like na kushare na watu wengine waweze kupata taarifa hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.